Furaha kiasi gani leo?
Furaha leo nayo ni mara ya tatu. Mara furaha ya kwanza mzigo. Furaha ya pili ni nyumbani. Furaha ya tatu na wananchi ambao wamejitokeza hapa. Kwa hiyo na furaha na furaha mwisho clean sheet. So na kila sababu ya kufurahi. Tukutane maeneo.
Tukutane maeneo mengine. Asante sana. Huyo ni Ibrahim Bacca. Yes, ananiambia furaha alizokuwa nazo ni tatu. Furaha ya kwanza ni kuweza kupata ushindi nyumbani, furaha ya pili ni bonus kubwa ambayo amepata, na furaha ya tatu ni kuweza kuweka ushindi nyumbani hapa na mshiko, lakini pia kuipa timu yake nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi. Hivi ndivyo ambavyo namna wachezaji wetu wanaweza kushangilia pamoja na kufurahia magoli 6 siku ya leo. Stephane Aziz Ki akiingia kwenye nyavu, lakini Mudathir Yahya huyu hapa anakuja akiwa tayari naye amefunga goli moja pamoja na kuassist mara mbili. Mudathir Yahya akikubatiana na Stephane Aziz Ki akionyesha namna gani wanaweza kushukuru na kufurahi kwenye kile ambacho kimejiri siku hii ya leo. Tell to wananchi.
I only thank you. Thank you so much. Thank you for support us and thank you for everything. You know, all the players they are doing better for the Wananchi people. So only thank you.
Mudathir Yahya baba, hongera kwa ushindi siku ya leo, assist pamoja na goli siku ya leo. Lipi unalo la kuzungumza?
Sema assist mbili basi. Mbona
Assist mbili pamoja na goli siku ya leo.
alafu assist za kafu alafu.
Lipi unalo la kuzungumza? Assist za kafu. Nini siri ya hiki Mudathir Yahya?
Mazoezi tu. Mazoezi
Uliahidi jana, uliniambia anko, mimi mechi ya kesho kuna mambo nitafanya, ndio hayo ulioniambia.
bado hapo wangu.
Na bado bonus ya goli la mama siku ya leo pamoja na ahadi kutoka kwa uongozi wa Young Africans.
Bado si ndio ile tutia morali mkubwa.
Hichi ambacho nakifanya na mashabiki wa Yanga kina tafsiri nini kwako?
Upendo. Upendo mwanangu.
Upendo.
Nawashukuru.
Maliza hapa tuendelee kuzungumza.
Tunaenda ndani mjomba.
Wananchi wamejitokeza kwa wingi siku ya leo Mudathir. Wazanzibari wameweza kutokeza siku ya leo. Una lipi la kuzungumza na mashabiki wetu?
Tunawapenda sana. Tunawapenda sana na waendelee kutusupport kusema kweli. Tunawapenda sana.
Tunaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ushindi wa goli 6 siku ya leo Mudathir. Hii ni historia kubwa bila shaka kwako, kwa Young Africans, na una lipi la kuongezea hapa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, ni mmoja wapo katika kufikisha Yanga mfululizo kwenye makundi ya Champions League. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na jambo la kujivunia. Nishaika nembo kwa familia yangu.
Ushaika neno kwa familia yako. Goli lingine na ukiweza kunyanyua gari na kupiga simu. Simu leo ilikuwa ya nani?
Simuelewe kwa mama Kizimkazi mitano tena.
Ulikuwa ukiwaita watu turudi kati, turudi kati.
Bosi kaeka morali. Kila goli milioni 5 ukichanganya na mama milioni 10 kila goli.
Unamwambia nini sasa bosi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan?
Tunawapenda sio wana Yanga Afrika, tunawapenda sana. Mama Samia mitano tena.
Mama Samia mitano tena. Bana, nataka ongea neno moja. Ushindi wa leo wa goli 6 unaongea vipi? Unatafsiri nini kwako?
Ni ushindi ambao tumejihakikishia kufyeka kichaka. Yaani ni kufyeka kichaka ambacho Simba walikuwa wamejiwekea. Yaani tumevunja, tumeharibu. Tumeandika historia mpya. Ndio timu ya kwanza kufuzu hatua ya makundi mara mbili mfululizo.
Pamoja na kushinda goli 6. Niambie dadangu, magoli ya leo ameingia magoli 6, lipi unaliweka kwenye moyo wako goli lako la leo?
Yaani goli langu ambao naliweka kwenye moyo wangu, lile goli la kwanza, yaani lilinitoa katika simanzi.
Mwamba Lusaka yule ni hatari sana.
Chama! Faisal anachelewa, Faisal anachelewa.
Mwamba Lusaka walisema mzee, lakini mwamba ni bado kijana. Salamu wape kama tuliwapiga 5, waambie makolo 10 zinawahusu.
Hayo ni maoni ya mashabiki wa Young Africans hapa New Amaan Complex. Wanaendelea kufurahi na wanakuambia kuna mengi ambayo yanakuja kutoka kwenye kikosi chao. Hii ni kutokana na imani ambayo wameweka kwenye kikosi chao. Mimi ni Alatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Mezo Shemoka. Hii ni Yanga TV, mpaka wakati mwingine. Bye bye.